Kazi ya uongozi ni kuongoza. Kwa hiyo wananchi watakuwa tayari pale ambapo sisi viongozi wa kisiasa tumewaandaa wawe tayari. Kwa hiyo sio swala la wananchi kuwa tayari au la. Sisi tumefanya vya kutosha kuwafanya wananchi wawe tayari kwa ajili ya hayo ambayo tunayoyapigania, kwa sababu mwisho wa siku wananchi watakwenda kupiga kura, wataangalia bidhaa ambazo vyama vimeleta, wataangalia ACT wana taifa la wote, maslahi ya wote, CCM sijui kama wataendelea na kazi iendelee, sijui, lakini let's say kwamba wana kazi iendelee. Wenzetu wa vyama vingine sifahamu bidhaa gani ambayo wanayo sokoni. Kwa wananchi wataamua kati ya kazi iendelee na taifa la wote, maslahi ya wote. Hizo ndo bidhaa, kwa sababu ni lazima na wao chama tawala wa tafsiri watoe maana kwenye wanaposema kazi iendelee, na sisi lazima tutoe maana tunaposema taifa la wote, maslahi ya wote. Alafu mwananchi ndo atakayeamua. Kwa wakichagua taifa la wote, maslahi ya wote, maana yake ni kwamba wametuelewa, wametukubali, wanatupa dhamana ya kulijenga ile taifa la wote, maslahi ya wote. Wakitukataa, wakichagua kazi iendelee, maana yake ni kwamba wameona kwamba hii bado hatutoshi, kazi iendelee ndio wanapaswa waendelee nayo, tutawasubiri uchaguzi ujao. Kwa hiyo swala si wananchi kuwa tayari, swala ni sisi viongozi kutoa maana na kuwafanya wananchi wawe tayari.
Kazi manake haya ni maandalizi ya kuelekea 2025. Wewe kama kiongozi una taswira ipi au picha ipi kuelekea uchaguzi mkuu ujao?
Mimi naamini kwamba kama tutaendelea namna hii na mageuzi ambayo tunayahitaji na yanaonekana kwamba tayari yana muafaka ndani ya nchi, mabadiliko, swala la katiba mpya, swala la sheria ya uchaguzi, swala la sheria ya vyama vya siasa, haya ni mambo ambayo yakifanyika tutakuwa na mwelekeo mzuri sana wa kisiasa. Mpaka sasa mazingira ni mazuri, tunafanya shughuli zetu za kisiasa bila mikwamo yoyote na kadhalika, lakini inategemea kwamba tukishapata hayo mabadiliko ambayo tunayataka tunaweza sasa tukaenda hatua nzuri zaidi.
Katiba mpya imekuwa ikizungumziwa sana. Kwa jicho lako la kisiasa unaona Tanzania tutaipata katiba mpya kabla ya uchaguzi? Na kama haitokuwa hivyo, kwa sababu mengi yanayozungumziwa pia uchaguzi ni moja ya jambo ambalo limekuwa likidokezwa, unaona tutafanikiwa na Watanzania unaona wakiwa na kiu kubwa ya kuipata katiba hii kabla ya uchaguzi?
Jambo la msingi ni kwanza mchakato wa katiba kuanza. Tusiweke mchakato wa katiba kwa ratiba ya uchaguzi, sababu uchaguzi ni tukio la kila miaka 5. Mchakato wa katiba, katiba ikipatikana inadumu milele na milele, ni miaka mingi mpaka watu wengine waje kutaka kuibadilisha. Kwa hiyo jambo kubwa sana sasa hivi la kutazama ni kwamba mchakato unaanza lini, na ndicho ambacho tunakisukuma sisi kwamba mchakato wa katiba ni lazima uanze na uanze sasa. Kumalizika kwake kutategemea makubaliano yetu. Inawezekana kabisa kumaliza mchakato kabla ya uchaguzi, lakini inawezekana kwamba pakawa na mambo ambayo ni magumu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tutafanya mabadiliko kwenye baadhi ya mambo. Tukisha yafanya mabadiliko kwenye baadhi ya yale mambo, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na tume huru ya uchaguzi, halafu tukamalizia katiba baada ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi sitaki kuliweka jambo la katiba kwenye ratiba ya uchaguzi, sababu jambo la katiba ni jambo nyeti sana, ni lazima tulifanye kwa kuzingatia matakwa yale ambayo yanatakiwa kuweza kuwa na katiba nzuri na bora.
Umezungumza jambo zuri kwamba tuyatizame yale ambayo yatatusaidia ikiwemo ni pamoja na tume huru kwa sababu Watanzania wengi tunaimba katiba mpya, lakini kuna wengi ambao hawajui madhaifu ya katiba tulionayo. Kwa highlight tu ya haraka haraka kwa Watanzania kufahamu katiba hii, kwa nini ACT Wazalendo na baadhi ya viongozi wamekuwa wakiitaka katiba mpya?
Moja ni jambo la dhahiri kabisa kwamba nchi yetu bado ni maskini sana, na pamoja na amani na utulivu ambao umeletwa na hii katiba tulionayo sasa, lakini vile vile Tuna umaskini mkubwa. Kwa maana hiyo ni kwamba katiba hii haijaweza kutuondoa kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba mfumo wetu wa utawala ni mfumo ambao unawezesha umaskini kuweza kuendelea kwa sababu ya ukosekanaji wa uwajibikaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni lazima tujitazame upya. Miaka 60 ni mingi. Lazima tujitazame upya ili tuirekebishe, tutengeneze katiba ambayo inaendana na mazingira ya sasa hivi, ambayo yatatufanya tutumie rasilimali zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa ajili ya kupata maendeleo. Kwa hiyo kuwepo tu kwa dimbwi la umaskini mpaka sasa, ambao asilimia 49 ya Watanzania wanaishi kwenye umaskini wa kutupwa, chini ya mstari wa umaskini wa kimataifa, ni dhahiri kwamba katiba inapaswa kufanywa marekebisho.
Kwa maana hiyo kwamba katiba ni moja ya ugonjwa unaotutafuna katika suala la umaskini.
Yes, kwa sababu katiba ndio inayoweka mahusiano kati ya watawala na watawaliwa. Kwenye jamii ambayo ni jamhuri kama yetu, kila miaka 5 unachagua watu wa kwenda kuwaongoza. Kwa hiyo kama mfumo huu tulionao sasa umeshindwa kuondoa tatizo la msingi kabisa lililotufanya tupambane kutafuta uhuru, tatizo la umaskini, maana yake ni kwamba tuna tatizo. Na ndio maana ni muhimu sana kuweza kutazama katiba. Na kuna watu ambao wanaongea wanasema kwamba katiba haileti chakula mezani na kadhalika. Ni maneno tu ya kisiasa, kwa sababu mchakato wa kisiasa ndio unaotafsiri mtu anaishije. Unapataje maji ni mchakato wa kisiasa, kwa sababu miradi ya maji inaamuliwa ndani ya bunge. Wabunge wanapatana kwa kupigiwa kura, ni mchakato wa kisiasa. Unapataje umeme ni mchakato wa kisiasa. Labda kitu ambacho sio mchakato wa kisiasa ni hewa unayovuta. Lakini hata hapa tunapozungumza, mazungumzo yetu haya yamewezeshwa na mchakato wa kisiasa, sababu ni lazima kuwe na leseni ya chombo chako kuweza kufanya matangazo haya. Leseni sheria zake zinatungwa ndani ya bunge. Ukiwa na bunge ambalo haliamini katika uhuru wa vyombo vya habari, haliwezi kutunga sheria ambayo itaruhusu uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya, labda isipokuwa tu hewa tunayovuta ya Mwenyezi Mungu, ni mchakato wa kisiasa. Kuna katiba ndio ambayo inaweka mfumo huo wa mchakato wa kisiasa. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wahusianishe katiba na maisha yao ya moja kwa moja.
Kwa maneno yako nitakuwa sahihi nikisema katiba iliyopo imesababisha umaskini?
Kabisa kabisa. Katiba iliyopo imeshindwa kuondoa umaskini wa Tanzania.
Sawa. Mnamo Mei 18 Rais Mwinyi alikutana na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo pamoja na mambo mengine yanayohusu ustawi wa Zanzibar kisiasa na kijamii, lakini mliafikiana kwamba ipangwe tarehe ya kuzindua rasmi kamati maalum itakayoundwa na wajumbe kutoka vyama vya CCM na ACT Wazalendo. Hatua ipi mliofikia na mnadhani kamati hii itafanikiwa? Maana si mara ya kwanza kuundwa kwa kamati hii.
Yeah, tayari kamati imeshaundwa. Kulikuwa, mnafahamu kwamba kulikuwa na uchaguzi mbovu sana mwaka 2020 na ambao ulisababisha mauaji, watu walikufa, watu walitekwa, watu walikamatwa.
Vipi?
Lakini chama chetu kiliamua kwenda mezani kwa ajili ya kujadiliana ili kuweza kupata serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Lakini serikali ya umoja wa kitaifa ni serikali ambayo imegawa vyeo bila mamlaka, bila madaraka. Ya, kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa kuhakikisha kwamba inadumu, inakuwa ni sio serikali ya umoja wa kitaifa, yani sio maridhiano ya wanasiasa bali yawe maridhiano ya wanajamii wa Zanzibar. Na ndio maana timu hiyo imeundwa kati ya vyama vikubwa viwili kule Zanzibar, ACT Wazalendo na CCM, na imeshazinduliwa na imeshaanza kazi, na matarajio yetu kwamba itaweza kutoa ripoti yake vizuri na tutaweza kufanikiwa.
ACT Wazalendo mmeizingira kanda ya Ziwa na tumekuwa tukishuhudia mara kadhaa, labda kwa shughuli za kimaendeleo na mambo mengine ambayo wana kanda ya Ziwa pia wanatamani kuyafahamu, ambayo nyie mmeyabaini katika hii brand promise ambayo pia tunaendelea nayo kwamba labda kuna mali za Watanzania wa kanda ya Ziwa pia hawanufaiki nazo, maslahi kwa wote Watanzania wanaoishi kanda ya Ziwa hayapati. Ni yapi ambayo mmeyabaini?
Moja ni swala la wavuvi. Kanda ya Ziwa ina kama ilivyo kanda ya Ziwa, shughuli moja kubwa sana ya kanda ya Ziwa ni uvuvi, na kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wavuvi. Na kama mnafahamu Mwanza ni soko kubwa la bidhaa za uvuvi, na kumekuwa na malalamiko ya wavuvi, nyavu zao kuchomwa, wameingizwa kwenye umaskini, hakuna fidia yoyote ambayo wamelipwa mpaka sasa. Kuna masuala ya tozo mbalimbali ambazo wavuvi wanakabiliana nazo. Kwa mfano ukiwa na gari siku hizi haulipii nini mnaita road license, haulipii kwa sababu unailipa kwenye mafuta.
Lakini mvuvi anatakiwa awe na leseni, wakati yeye mvuvi kesha lipa kwenye mafuta kama mtu mwenye gari tu. Ukiwa ni mkulima unalima, hauna leseni ya ukulima, lakini mvuvi ana leseni ya uvuvi. Ukiwa mvuvi, ukiwa mkulima una trekta lako, hauhitaji kibali maalumu cha Sumatra, siku hizi sio Sumatra, siku hizi wanaita LATRA, yeah, kwa ajili ya leseni ya kutumia trekta lako. Ukiwa mvuvi ambao yani ile ndio trekta lako kwenye maji, unahitaji kuwa na leseni ya kutumia mtumbwi kwa ajili ya kuvua na maboti kwa ajili ya kuvua. Kwa hiyo kuna tozo ambazo hazileti mantiki, zinawarudisha nyuma wavuvi. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeyazungumza katika ziara yetu hii ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo rasilimali moja kubwa ni hiyo ya maji, ya sekta ya uvuvi, sekta ambayo inaweza ikanufaisha sana taifa. Huko nyuma kuna kipindi tulikuwa minofu ya samaki peke yake ni moja ya zao ambalo linaleta fedha nyingi sana za kigeni. Lakini sasa hivi kama unafahamu viwanda vya samaki vimepungua sana na minofu ya samaki sio mchangiaji mkubwa tena kwenye pato la taifa kama ilivyokuwa kabla. Lakini pia kanda ya Ziwa ni tajiri sana kwa maana ya rasilimali madini. Na tunaposema rasilimali madini, una dhahabu maeneo mbalimbali Geita, Kahama, mna almasi, maeneo kama Shinyanga na madini ya nickel, maeneo kama Dutwa kule Bariadi na Kabanga kule Ngara mkoa wa Kagera. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo haina rasilimali za madini, lakini madini haya hayavunwi kwa maana ya madini ya wote kwa maslahi ya wote. Yanavunwa kwa maslahi ya wachache, ya wawekezaji ambao wamewekeza. Wananchi wa eneo hili bado ni maskini wa kutupwa, na ni moja ya ajenda kubwa ambayo tunaizungumza na leo tutaizungumza, swala la umaskini. Yaani kama tuna ukanda wa umaskini hapa nchini, kwa sababu asilimia 61 ya watu maskini Tanzania wako mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi. Yaani nchi ikiwa na maskini 100, 61 unawakuta mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi. Na asilimia 33 ya hao maskini walioko nchi hii wanazunguka Ziwa Victoria. Ndio kwenye pamba, ndio kwenye samaki, ndio kwenye almasi, ndio kwenye dhahabu, ndio kwenye nikel, ndio kwenye kahawa huko Kagera na kadhalika. Lakini asilimia 33 ya watu maskini hapa nchini wako kwenye mikoa inayozunguka kanda ya Ziwa. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba sera zetu za kiuchumi hazitungwi kwa namna ambayo inawanufaisha watu wote. Sera zinanufaisha baadhi ya maeneo na hazinufaishi baadhi ya maeneo. Sasa ni mambo ambayo tunayapigania na tumekuja na sera madhubuti za kuweza kupambana na mambo kama hayo. Kuna swala la pamba vile vile tumekutana nalo. Bei ya pamba imeporomoka kutoka shilingi 2000 mpaka shilingi 1060 bei elekezi, na pia tija kwenye pamba ni ndogo sana. Yaani watu katika ekari moja ya pamba, mfano nchini Burkina Faso, katika ekari moja ya pamba mkulima anaweza kuvuna mpaka kilo 1500 kwa ekari. Hapa Tanzania anavuna kwa mpaka kilo 200, na huyo ndio kapambana. Sudan mpaka kilo 2000 kwa ekari moja. Hapa Tanzania kilo 200. Yaani kwamba mkulima huyo huyo wa Tanzania na wa Sudan kwenye kiwango hicho cha ardhi, mkulima wa Sudan anapata mara 10 ya mkulima wa Tanzania. Kwa hiyo hata bei ikiwa kubwa namna gani, bado mkulima wa Tanzania hafaidiki. Kwa hili ni jambo ambalo ni lazima tuli address, ni tija, swala la productivity, tija kwenye kilimo. Na haya ni mambo ambayo pia tunaenda kuyazungumza kwa ujumla wake.
Sawa. Kampeni ya Taifa la Wote Maslahi ya Wote itaenda vizuri kama itakuwa na viongozi ambao wataisimamia. Na ili usimamie sera hii kwa Watanzania, lazima pia uwe na ridhaa ya Watanzania. Tutamwona Mheshimiwa Zitto Kabwe akiomba ridhaa kwa Watanzania mwaka 2025 ili kuitekeleza sera ya Taifa la Wote Maslahi ya Wote.
Jambo ambalo lina uhakika ni kwamba chama cha ACT Wazalendo kitakuwa na kinaomba ridhaa kwa Watanzania kwenye ngazi za kwanza serikali za mitaa mwakani, kwenye vijiji na mitaa, pili kwenye ngazi ya kata, tatu kwenye ngazi ya majimbo na nne kwenye ngazi ya urais. Hili ni jambo ambalo halina mjadala kwamba chama chetu Itaomba ridhaa. Sasa atakayepeperusha hiyo bendera ya kuomba ridhaa kama ni Zitto au nani, huo ni wajibu wa wanachama wa ACT Wazalendo. Wataamua muda utakapofika, nafasi zitatangazwa, watu watagombea. Mimi sijui kama nitagombea kwa sababu kuna namna nyingi ya kuweza kufanya. Naweza nikaamua nikarudi bungeni, naweza nikaamua nikaenda kwenye huo urais, naweza nikaamua nisigombee chochote, nisaidie watu kwa ajili ya vijana wetu kuingia bungeni kwa wingi. Kwa hiyo options zote ziko wazi. Jambo la msingi tu ni kwamba sasa hivi tunafanya kazi ya kujenga chama chetu, kukiimarisha chama chetu ili kiweze kuwa tayari kushindana na chama kingine chochote mara uchaguzi utakapoitishwa.